Maradhi ya kansa ni mujarrab. Katika mji wa Nairobi kuna watu wawili ambao mimi nimewaona maziwa ya ngamia imewatibu kutokana na maradhi ya kansa. Mmoja ni shekhe wetu mkubwa Sheikh Muhammad, na mwingine ni mzee ambaye nilikuwa nikiishi naye mtaa mmoja. Huyu mzee alikuwa na maradhi ya kansa, tena kansa ya sehemu za siri na kansa nyingine imekwenda mpaka kwenye figo yake. Alikuwa hali taabani sana, yaani akitembea kutoka hapa mpaka kwenye ukuta hii inaweza ikamchukua nusu saa. Akija msikitini hali taabani, kila saa yuko mnyonge tu. Jamaa wakambeba wakampeleka Mandera, alikaa miezi 6 huko, akawa anakunywa maziwa na mkojo yake mara 3 kwa siku. Huyu bwana amerudi Nairobi, yuko sasa hivi, huwezi kuamini kwamba ndio yeye, utafikiri ni kijana mdogo. Amepona kabisa, hata madaktari wenyewe wanashangaa, wanamwambia umepona vipi na hii maradhi yako ilikuwa ni terminal, ulikuwa huwezi kupona wewe. Na sisi tulikuwa tunajua wewe bado muda mdogo sana kuishi hapa duniani. Kwa hivyo kuliko mgonjwa wako anayeugua maradhi ya kansa umpeleke hospitalini akafanyiwa chemotherapy, ambapo haina guarantee hiyo, itang'oa nywele zote, itamdhoofisha na itasababisha maradhi mengine. Mpeleke katika sehemu kuna ngamia, aishi huko miezi 3, 4, 5, 6, anywe maziwa ya ngamia na mkojo wake mara 3 kwa siku, atapona kabisa huyu bwana. Hii ni mujarrab, si kitu watu wanaongea hivi hivi tu. Unajua katika mji wa Namanga kuna baadhi ya wazee wanachunga ngamia. Wameanzisha programu nzuri sana baada ya kujua watu wengi wameathirika na maradhi mbalimbali. Wakajenga baadhi ya manyumba, wanakukodishia nyumba wewe. Kuna ndugu yetu mmoja anatueleza mambo haya. Wanakukodishia nyumba 5,000, 10,000, maziwa ya ngamia na mkojo wake wanakupa bure kwa time unaitaka wewe, kwa hii siku ambayo utaishi kule bure. Wamesaidia watu wengi sana, wengi sana wamesaidiwa, hasatan hizi maradhi sugu sugu. Ndani ya nyumba ya Muislamu haifai kukosekana vitu kama hivi, umefahamu? Kwa hivyo na mengi mengineo, hizi vyakula ni vitu muhimu sana katika maisha yetu Waislamu. Itakana tuchunge vitu gani ambavyo tunakula. Mara nyingine unapoamka asubuhi wewe, sio lazima ipikwe mahamri.